Kishindo cha awamu ya sita.
Kilimanjaro, mkoa wenye wakazi zaidi ya 1,800,000, una fursa nyingi za kiuchumi ikiwemo kilimo, ufugaji, biashara pamoja na utalii. Zoezi la uhakiki wa anwani za makazi linafanyika hapa. Lengo kuu la zoezi hili ni kuhakikisha kila mwananchi anatambulika ili serikali iweze kutekeleza vyema shughuli za kiuchumi na kijamii, lakini pia kufikisha miradi ya maendeleo vinavyostahili. Mimi ni Agnes Mbapu, hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Fuatana nami basi kuona mafanikio ya zoezi la uhakiki wa anwani za makazi mkoani Kilimanjaro.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Wakati wa zoezi hili la mara kwanza linafanyika, tulifanya vizuri sana. Wakati wa sensa ya watu pamoja na anwani za makazi tulifanya vizuri sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kila mmoja alitekeleza zoezi hili, na mkipita kwenye maeneo mbalimbali, hii umetaja wilaya nne, lakini ni mkoa mzima wa Kilimanjaro, na kila ukipita unaona kuna vibao vinavyoelekeza mitaa, vinavyoelekeza nyumba na ofisi zetu za serikali. Hata kwenye mashule yetu na vyuo kuna hilo zoezi. Sasa zoezi hili ni endelevu ambalo linatakiwa liendelee kwa sababu makazi ya mtu wakati ule tunafanya zoezi, kuna mwingine alikuwa na kiwanja tu hajajenga. Kwa hiyo sasa hivi ameshajenga nyumba, kwa hiyo lazima nayo iingizwe kwenye utaratibu wa anwani za makazi ili naye tuweze kumfahamu. Sasa nitoe wito tu na niwaombe wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro ambao kwa kweli ni wasikivu na ni waelewa kupitia yani kufanya uhakiki wa jambo hili, basi wale ambao walikuwa hawajafanyiwa wajitokeze, kwa sababu kuna maafisa wetu wako huko, waingizwe kwenye orodha ili tuwe na idadi kubwa zaidi ya anwani zetu hizi za makazi. Lakini pia zina faida kubwa, faida kubwa ambayo wewe sasa mwananchi hutahangaika. Mimi mkuu wa mkoa nikiwa na mzigo wangu unakuja, nitaukuta huko nyumbani na watu watasaini. Na hivyo hivyo ndio nchi zetu nyingine ambazo walianza kwa muda mrefu. Na mimi nasafiri sana, naona nikikaa nyumbani naona tu kifurushi kimeletwa pale, kimewekwa hapo. Kwa hiyo itaturahisishia sana pia kupo muda. Unajua muda ni mali. Mkiupoteza muda, muda haurudi nyuma, muda unakwenda mbele. Kwa hiyo itatusaidia sana hiyo kuhakikisha kwamba mtu ana mzigo wake utamfikia mpaka nyumbani kwake kupitia hizi anwani za makazi ambazo zitakuwa zinaelekeza vizuri. Lakini tutapunguza, ameshasema hapa afisa kwamba hata ukitaka kuomba kitu utaona kwenye njia ya mtandao uta apply then utajibiwa pia kwa njia ya mtandao kupitia anwani yako ambayo wewe umeiandika. Kwa hiyo mimi nasema ni zoezi zuri, na sababu zoezi hili ni endelevu, na nitawaomba sana wananchi, na nawaomba sio nitawaomba, nawaomba wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kulichangamkia, na hasa wale ambao wamejenga nyumba baada ya zoezi lile kufanyika, ili tuwaingize kwenye hiyo idadi ya anwani za makazi. Yako maeneo ambayo nimepita wakati nafanya kazi kabla sijakuja Kilimanjaro, huo uharibifu ulikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu viongozi wetu baada ya agizo la Mheshimiwa Rais, utekelezaji ulikuwa vizuri sana, na kila mmoja alikuwa anataka sifa. Kwa hiyo alikuwa wanafanya vizuri, wanaweka bomba zuri la kuonyesha mtaa, la kuonyesha ofisi na kadhalika. Lakini kuna baadhi ya watu, sio wote, hawa ambao umewasema, wanakwenda kung'oa yale mabomba na kwenda kupeleka kwenye vyuma chakavu. Sasa nataka niseme tu kwamba huo sio ustaarabu wa Watanzania. Hizo ni tabia za hovyo mbaya ambazo zinapaswa kulaniwa. Lakini mimi nilikuwa DC Longido huko, tulielezana jambo kwamba kibao kinachoonyesha mtaa au ile plate ambayo inaonyesha ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, hapa ni hospitali, hapa na nini, na vile pia wanaiba kwa sababu ni shaba vibao vingine. Mimi nikawasema kwa sababu tuna uongozi wa ngazi za chini, tuna mwenyekiti wa kitongoji, tuna mwenyekiti wa mtaa, tuna serikali ya kijiji na mwenyekiti wa kijiji. Tukiona jambo hilo limefanyika, basi wao ndo watawajibika, kwa sababu hawa ndio wanawajua watu wao wanaokaa nao. Kwa hiyo jambo hili tukalieneza likawa linaenea. Lakini hivyo hivyo hapa mjini, of course sijasikia, lakini umeniuliza swali zuri sana. Sasa mimi nataka niwaambie, huo mchezo kama upo waache. Na hapa nimeanza, sio kwenye hiyo anwani tu. Walishaanza, wametuibia hizi, si unaona tunapendezesha mji, tunaweka taa za barabarani. Wanakuja usiku na mapanga na nini, wanakwenda kukata, wanaiba zile betri. Sasa mimi nilizungumza kwenye road board kwamba mtu atakaomfika asilaumu serikali. Na mmoja aliona cha moto kilichompata. Kwa hiyo na hawa nataka kuwatahadharisha. Serikali imetumia fedha nyingi. Mheshimiwa Rais anatupenda kuturahisishia mambo yetu yaende kisasa. Kwa hiyo wewe huna sababu ya kwenda kuchukua hiyo nguzo inaonyesha mtaa au kibao au kwa sababu gani? Kwanza utaenda kuuza kwenye chuma chakavu unapata shilingi ngapi? Lakini utakuwa umetuathiri watu wengi ambao tutashindwa kufika sasa. Tunataka kwenda kwenye ofisi ya TBC, hatuwezi kufika kwa sababu hatuijui, kibao kimeshaibiwa.
Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu, yuko hodari imara.
Caroline Kanuti ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za posta kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Anaeleza faida na umuhimu wa zoezi zima la uhakiki wa anwani za makazi.
Utekelezaji wa anwani za makazi wote tunafahamu kwamba ulianza kwa operation iliyofanyika 2022 ambapo zaidi ya anwani milioni 12 zilipatikana. Lakini kwa sababu zoezi hili lilipatikana kwa operation, basi kuna taarifa ambazo hazikukamilika kukusanywa, kuna taarifa ambazo wananchi walitoa bila kukamilisha taarifa zote, lakini pia kuna mabadiliko ya kutoka eneo moja kwenda lingine na wananchi kujenga makazi mapya na viwanja kupatikana viwanja vipya. Sasa ili kuboresha taarifa hizi ambazo zimewekwa kwenye mfumo wa kidijitali unaoitwa NAPA, tunapaswa kufanya zoezi la uhakiki nchi nzima katika halmashauri zote. Mpaka sasa tumeshafanya uhakiki katika halmashauri 35 ambapo tumepata anwani mpya zaidi ya 500,000. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani kwamba zoezi la uhakiki lina mafanikio, kwa sababu linachukua anwani mpya ambazo watu hawakuwepo wakati tunafanya zoezi la operation anwani za makazi lililofanyika mwaka 2022. Katika uhakiki huu tunaanza kwa kutoa mafunzo kwa watendaji na wenyeviti wa serikali za mitaa ambao ndio watakwenda kufanya hili zoezi la kupita kwenye nyumba kuangalia na kuhakiki changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa kule ambapo kuna changamoto mbalimbali. Kuna changamoto za majina ya barabara, kuna changamoto za namba za nyumba zimekosewa kuwekwa, lakini kuna watu wamehama na watu wameweka makazi mapya, hivyo kuchukua zile anwani mpya kwa ajili ya kuboresha mfumo huu wa anwani za makazi ili uwe na mafanikio katika matumizi yake. Tunafahamu wazi kwamba mfumo huu wa anwani za makazi mpaka sasa una faida kubwa sana kwa nchi yetu. Umeanza kutumika na taasisi mbalimbali katika kutoa huduma, lakini pia unatumika na serikali na wizara mbalimbali katika kuhudumia wananchi wake. Kwa mfano, mfumo wa anwani za makazi ulisaidia sana katika janga la maporomoko ya Hanang', ambapo eneo lote ambapo maporomoko yalipita, nyumba zilibebwa na kila kitu kilibebwa. Lakini kupitia mfumo wa anwani za makazi iliweza kutambuliwa kwamba eneo lile nani alikuwa anaishi, wapi kulikuwa na shule, wapi kulikuwa na kituo cha afya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mfumo huu umeonyesha kuwa na mafanikio makubwa kwa muda mfupi tu ambao umeshaanza kutumika na taasisi na wizara mbalimbali. Lakini watu wa huduma mbalimbali wamekuwa wakiutumia na wananchi wamekuwa wakiutumia pia katika kufikia huduma mbalimbali. Kwa mfano, mwananchi anataka amesafiri. Mimi nimesafiri kutoka Dodoma nimekuja Moshi. Sijui maeneo ya Moshi. Nikifika natumia mfumo wa anwani za makazi kuangalia kwamba katika eneo nililofika kuna hoteli gani ya karibu ambayo ninaweza kulala, ikiwa karibu labda na ofisi ya mkuu wa mkoa ambako tutafanya zoezi hili la kutoa elimu. Kwa hiyo nikapata hoteli, nikaifuata kwa kutumia anwani za makazi. Kwa hiyo anwani za makazi imekuwa na mafanikio makubwa na matumizi makubwa, na mafanikio yake yanaonekana kwa wananchi, kwa serikali na taasisi mbalimbali za kibiashara na za kutoa huduma. Kwa Kwa hiyo ninawahimiza wananchi wote watoe ushirikiano watakapofikiwa wakati wa kutoa taarifa za marekebisho ya anwani za makazi, lakini wale ambao taarifa zao hazijachukuliwa basi nishime wakiona wataalamu wamepita katika maeneo yao, basi wawe tayari kutoa taarifa sahihi ili tuwe na taarifa sahihi katika mfumo wetu na kuendeleza ushirikiano na kuendeleza matumizi mazuri ya anwani za makazi. Nihimize tu watendaji wa kata na serikali za mitaa ambao wanapewa mafunzo ya haya ya siku 2 watumie wakati wao vizuri, waelewe, wazingatie mafunzo, lakini waende wakawe mabalozi kwa wananchi wanaowaongoza kule, ili kazi hii tunayofanya ya uhakiki iwe na mafanikio, kwa sababu ni serikali imewekeza fedha na inahitaji kuona matokeo mazuri ya kazi hii ya uhakiki tunayofanya.
Inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania.
Mratibu wa zoezi la anwani za makazi kitaifa, Mhandisi Champion Mbugi, anasema zoezi la anwani za makazi ni muhimu katika uchumi wa kidigitali na hivyo kuwahimiza wananchi kutoa taarifa sahihi ili kila mmoja aweze kutambulika kwa manufaa yake binafsi na taifa kwa ujumla.
Tunafahamu kuwa dunia ipo kwenye uchumi wa kidigitali ambapo kila mwananchi anatakiwa anufaike na fursa za uchumi huo wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali unategemea sana uwepo wa miundombinu au mifumo ya utambuzi kama huu wa anwani za makazi. Ndio maana serikali imetekeleza mfumo wa anwani za makazi ili kuwezesha wananchi na taifa kwa ujumla kunufaika na fursa zitokanazo na uchumi wa kidigitali. Hivyo nawaomba wananchi wa halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro kujitokeza kuhakikisha wanazitambua na wanazitumia anwani zao za makazi. Ni namna gani unaweza ukatambua anwani ya makazi? Kuna anwani za makazi za maeneo ya mjini au maeneo yenye barabara, lakini kuna anwani za makazi za maeneo ya vijijini ambako hakuna barabara. Kwa maeneo ya mjini ambako kuna barabara, mwananchi anatakiwa fahamu namba ya anwani ambao wengine wamezoea kuita namba ya nyumba, lakini kitu cha pili anatakiwa afahamu jina la barabara au mtaa unaopita mbele ya nyumba yake. Kitu cha tatu anatakiwa ajue postcode. Postcode ni nambari maalumu ya kata. Hayo ni maeneo ambayo ni ya mjini, lakini maeneo ya vijijini ambako hakuna barabara, mwananchi anatakiwa ajue nambari ya anwani ambao tumezoea kuita namba za nyumba, lakini ajue jina la kitongoji, vile vile ajue jina la kijiji na postcode. Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba postcode ni nambari maalumu ya kata ambapo kila kata ina postcode yake. Akishajua vitu hivyo atakuwa tayari ameshajua anwani yake ya makazi. Serikali imenuia kuanza kutumia anwani za makazi katika kutoa huduma mbalimbali. Hivyo mwananchi akiwa tayari ana anwani ya makazi anakuwa kwenye mazingira mazuri ya kunufaika na fursa za uchumi wa kidigitali, lakini vile vile na kupata huduma za serikali kirahisi. Shughuli zitaendelea za uhakiki kwa sababu makazi na wakazi, kuna kuwa na mabadiliko ya makazi na wakazi. Wakazi watahama, lakini makazi yataongezeka. Sasa katika kipindi hiki ambacho serikali inashirikiana na mkoa wa Kilimanjaro katika kuhakiki taarifa za anwani za makazi, ni waombe wananchi wote kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa sahihi kwa wale watendaji wa mitaa na wenyeviti wa vijiji. Taarifa hizo ni pamoja na namba ya simu sahihi, namba ya NIDA sahihi, majina yake kwa usahihi. Hizo taarifa ndizo zitakazomweka katika mazingira mazuri ya kutambulika na kuhudumiwa ipasavyo. Lakini kutoa taarifa sahihi kunatakiwa kuwa endelevu, sio kwamba kipindi hiki cha uhakiki tu, hata pale ambapo shughuli hii itaendelea kufanyika, inatakiwa mtu anapohama ahakikishe anahama, anatoa taarifa na eneo gani anahamia na kula na kwenda, anahakikisha anakuwa na anwani ya makazi ya eneo husika.
Twende tukamsikilize mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Naye anasisitiza na kuhimiza wakazi wa halmashauri yake kushiriki kikamilifu katika zoezi la anwani za makazi, kwani zoezi hili ni muhimu kwa kila mmoja.
Kwa Kwanza ni kila mtu kujihakikishia ana anwani ya uhakika, anajulikana anapoishi, anapokaa. Hata kipata changamoto akapiga tu simu mahala alipo, inakuwa ni rahisi kumtrace na kumfikia kwa sababu ana anwani ya uhakika. Tumekuwa tukipata shida sana hasa kufikishana vipeto au parcel. Kinaweza kikaagizwa toka Dar es Salaam kimfikie mkazi fulani, lakini sasa tukishajikamilishia na tukajihakikisha anwani zetu, maki kinaweza kuwa address moja kwa moja mahala anapoishi na akafikishiwa. Lakini faida nyingine ni ya kibiashara, kwa maana ya kwamba kila biashara itakayosajiliwa itakuwa na anwani ya uhakika. Biashara yenyewe inajulikana mahali ilipo na unaweza kuifikia kirahisi. Hata mteja anaitafuta, anaitrace na kuifikia kirahisi, tofauti na ilivyokuwa awali. Kuifikia mpaka kuanze kuulizia kwa watu nini na nini. Lakini ukishakuwa na anwani maalum, wewe mwenyewe unafuatilia tu mtaa fulani, hata ukienda kwenye Google Map huko utakuwa ni rahisi kutrace na ukafika eneo husika. Ni kuwatambulisha watu wanaoishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana sasa itakuwa ni rahisi kumtambua physical address yako, mahali unapoishi. Na sasa hivi hata ukijaza visa, ukijaza nini, pia unatakiwa uonyeshe physical address yako. Zamani ilikuwa ni rahisi, yani kusema sanduku la barua 502. Sasa hivi tunataka physical address, utasema mtaa, utasema nyumba namba ngapi, mtaa wako, kwa sababu wote unakuwa umekuwa address na unajulikana. Lakini tunazo huduma za dharura ambazo katika jamii zetu tunazipata. Dharura zinatokea. Saa nyingine inatokea mafuriko hata huku Moshi. Ikatokea landslide somewhere, ikaleta madhara. Ni rahisi kusema mahali fulani kumepata tatizo hili. Lakini kuna mambo ya moto, unaweza kuzuka moto. Ni rahisi kutoa taarifa na kusema mahali fulani kuna changamoto hii. Na taarifa hizi zinaweza kuwafikia rais wenzetu wanaotoa huduma kama jeshi la zimamoto, jeshi la polisi, magari ya wagonjwa. Kama kuna dharura ya imepatikana mtu ameugua mahali anahitaji huduma ya haraka, ambulance imfikie haraka na aweze kupata huduma, alafu baadaye akimbizwe hospitali, inakuwa ni rahisi kwa sababu anajulikana mahali alipo. Lakini kuna wageni wanatutembelea. Kwa hiyo tukiwa na anwani hizi ni rahisi pia kumwelekeza mgeni afike wapi na akuone wapi, kuliko ilivyokuwa zamani ulizie kwa mtu, mtu mwingine ampoteze kwa makusudi yake na malengo yake. Lakini sasa hivi ukishaambiwa anwani ni anwani yako fulani, unaweza ukatrace mpaka ukamfikia mwenyeji wako. Wakati tunaendelea na zoezi hili, tumepata changamoto kidogo ambazo tukumbushane tu. Kwanza, mnatembelewa na wataalamu wetu ambao wanafanya kazi hizi. Sasa hivi wako kwenye maeneo yenu huko. Sasa wanapopita baadhi ya maeneo wanawakosa wahusika ili kutoa taarifa muhimu. Tunaomba mtoe ushirikiano kuweza kuwapa taarifa muhimu ili kuweza kutengeneza hizi anwani za uhakika, kujihakikishia. Maana baadhi ya changamoto ambazo katika zoezi lililopita tumezipata kwa hapa katikati, pia na kuwa na majina hasa katika mitaa au barabara ambayo hatukubaliani nayo. Sasa hivi ni muda wa kurekebisha. Sasa haiwezekani kurekebisha kama wananchi wenyewe ambao mnatakiwa mtoe ushirikiano na kutoa maelezo hampo katika maeneo yenu au hamtoi ushirikiano. Tunaomba mtoe ushirikiano, sasa tuwe na taarifa sahihi za kila mahali, lakini taarifa sahihi za majengo katika maeneo yenu. Na ni muhimu katika eneo lako kushirikiana na viongozi. Tunao watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Wapeni ushirikiano waweze kupata taarifa zenu hizi na kuziweka kwenye taarifa za anwani ya makazi ili taarifa zetu za anwani ya makazi ziwe sahihi. Na kama unajua hutakuwepo kwa muda mrefu, usiache tu nyumba imefungwa.
Basi jitahidi kutoa na kuacha taarifa zako kwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji au viongozi au kwa jirani ambaye unamwamini, ili usikose wewe kupata anwani ya makazi ya eneo lako unalokaa. Kwa hiyo zoezi hili kama nilivyofafanua awali lina manufaa makubwa sana kwa taifa letu, lakini sisi wenyewe ukiangalia hakuna shughuli ambayo utafanya bila wewe kujulikana uko wapi. Nchi zingine wenzetu ambao walitutangulia kidogo, tayari anwani hizi zinafanya kazi. Mtu analetewa kila kitu nyumbani kwake. Mtajifunza sana wakati wa COVID. Watu walikuwa wanaletewa huduma majumbani. Sasa sisi kwetu hapa Tanzania na hata Moshi ilikuwa ni ngumu kumfikia mtu nyumbani, mtu fulani anaumwa yuko nyumbani mahali fulani, lakini huwezi kumtrace hadi ukampata. Lakini wenzetu wa nchi zingine ilikuwa rahisi kuwapata kwa sababu walikuwa zoezi lao la anwani za makazi limekaa vizuri na linatoa taarifa sahihi. Kwa na sisi sasa kwa kufanya hivi, manake tutakuwa na taarifa sahihi za makazi ya kila mmoja wetu anapokaa.
Watekelezaji wakuu wa zoezi hili ni wenye viti na watendaji wa vijiji na mitaa, ambao nao wanakiri zoezi hili ni muhimu, ambalo limekuwa likiwarahisishia katika shughuli mbalimbali za utekelezaji wa kila siku.
Umuhimu wake kwanza kabisa inatusaidia kutoa maelekezo au kumwelekeza mtu sehemu sahihi ambapo nipo au sehemu sahihi ambapo anatakiwa kufika au sehemu sahihi ambapo anatakiwa kuwasilisha mzigo wake. Kwa kifupi, inatusaidia katika mawasiliano ya kufika sehemu kwa wakati sahihi. Pia ili zoezi la anwani za makazi linasaidia urahisishaji na upatikanaji wa taarifa sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo tunapokuwa katika zoezi la kusajili anwani za makazi, tunaweza kuchukua taarifa mbalimbali za wananchi ambapo tutaweza kupata namba. Kwa mfano, tunaweza kupata namba ya luku, tukachukua namba za NIDA ambazo zitatumika kwenye kusajili anwani zao za makazi. Na kwa pamoja na kuwa tunachukua namba hizi za kwao, hizi namba hazitaweza zikatumika sehemu yoyote ambayo sio sahihi. Namba hizi tunazitumia kwa matumizi ambayo ni mazuri kabisa ya kuweza kutoa taarifa zao ili na wenyewe waweze kupata huduma nzuri kutoka serikalini na waweze kupata mawasiliano mazuri na zile huduma za kijamii, mfano barabara, maji, umeme.
Huduma hii ambayo serikali imeileta kwa kuyusha huduma hizi za anwani ya makazi, faida tunayoipata mojawapo ya kwanza ni kuweza kutengeneza ule ulinzi kati ya serikali na wananchi, ili ule ulinzi uweze kukaa vizuri, kwani tunapokuwa kwamba kila eneo tumeweza kujua hapa wanaishi watu wangapi ndani ya nyumba kwenye eneo, itarahisisha pia serikali kuweza kufanya zile kazi zake kwa umakini zaidi na kwa urahisi zaidi. Lakini pia mi nadhani jambo hili tuipongeze tu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni moja kutekeleza ilani yao ambao wao waliweka 20 mpaka 25. Kwa hiyo pia tunaona ni faida kile walichokifikiria ndani ya ilani yao wanaitekeleza kupeleka zile huduma ambazo ni muhimu kwa wananchi wao. Tunaishukuru sana serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Katika ulinzi shirikishi itatusaidia kwa sababu linapotokea tatizo kama ni la wizi, tutabaini kwamba huyu mtu alikuwa anaishi nyumba ya mzee Urasa, nyumba ya mzee Ulomi, nyumba ya mzee Swai. Kwa hiyo ni rahisi sisi ule mtu kuweza kumfuata moja kwa moja bila hata mwenye kujitambua kwamba amepatikana kinamna gani. Inarahisisha mno kuliko ule mtindo wa zamani kwamba tunaanza kubuni kama mpiga ramli, huyu mtu alikuwa anaishi kwa fulani, kumbe hayupo.
Baadhi ya wananchi mkoani Kilimanjaro wanazungumzia manufaa na faida, huku wengine wakiwa na mtazamo tofauti juu ya uelewa wa anwani za makazi, na hivyo elimu sahihi bado inaendelea kutolewa.
Hili zoezi kwa kweli limetufurahisha sana sisi wananchi wa Geza Ulole, kwa sababu ukipata mgeni hata unataka kumwagizia nyumbani kwako ni rahisi kumwagizia. Unaweza kumwambia tu njoo kiwanja namba fulani au mtaa fulani, inakuwa ni rahisi yeye kupafika pale mahali alipoagizwa bila kwenda kutafuta ni wapi. Inasaidia. Tulikuwa hatuna Hatuna namba za barabara, hatuna mtaa, jina la mtaa, wala tulikuwa hatuna namba za nyumba. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kumwagizia mtu mahali ulipo.
Na mtazamaji, hivi ndivyo zoezi la uhakiki wa anwani za makazi linavyotekelezwa katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo nchi nzima takribani halmashauri 30 zimeshafanyiwa uhakiki na zaidi ya anwani milioni 12 zimeingizwa kwenye mfumo, huku zaidi ya anwani 500,000 zikipatikana mpya nchi nzima. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.